Jamii zao. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu wote, kwa maana wewe ni mwema, wewe ni mkuu sana. You are my healer. You are my healer. You are my healer, my healer, my healer. You are my healer, my healer, my healer. You are my savior. You are my savior. You are my savior, my savior, my savior. You are my savior, my savior, my savior. You are my savior.
You are my Savior.
You are my savior.
You are my Savior.
You are my savior.
You are my Savior. My Savior. My Savior. You are my Savior. My Savior. My Savior.
Oh, you are my savior.
You are my Savior.
You are my savior.
You are my
You are my savior.
Savior.
You are my savior.
You are my Savior.
Oh, my savior.
My Savior. My Savior. You are my Savior. My Savior. My Savior.
You are my healer.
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 You are my healer. My healer. My healer. You are my healer.
My healer.
My healer. My healer.
Oh, you are my healer.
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 You are my healer. My healer. My healer. You are my healer. My healer. My healer.
You are my healer.
You are my healer.
You are my healer.
You are my
Arabosha badadesha
healer. You are my healer. My healer. My healer. You are my healer. My healer. My healer.
Baba, nakushukuru. Baba, ninakupa sifa kutufanya kuona siku kama hii, na kwa neno ambalo unaenda kunena nasi leo. Roho Mtakatifu tusaidie. Roho Mtakatifu tufundishe. Mwalimu mwema uko hapa. Roho Mtakatifu tufundishe. Roho Mtakatifu tupe kusikia neno lako. Tusaidie Bwana. Tunakuhitaji Bwana. Heshima ni zako na utukufu ni kwako. Kwa Jina la Yesu nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Patia Yesu makofi. Patia Yesu makofi. Praise and worship team, Mungu awabariki sana. Naweza kukaa na wakaribisha mnaofuatilizia katika mtandao. Jina langu Mchungaji Samora, tuko Soul Harvest Abundant Life Kenya, Abundant Life Center Taveta, na ninaleta neno la Mungu leo kwa ajili yako. Ni neno ambalo ni neno la msaada. Ninakuomba tu ufuatilizie. Neno hili hatutamaliza leo, maybe tutakuwa na second part, niko na hakika nayo, the third part siko na hakika nayo, lakini fuatilizia neno hili, maana litakufungua, litakuonyesha kitu kwa ajili ya maisha yako. Ninaongea kuhusu the battles of the firstborns, vita vya wazaliwa wa kwanza. Sasa utaelewa ya kwamba unapofuatilizia wazaliwa wa kwanza, ni watu ambao wana vita vingi sana, ni watu ambao wanapigwa mara nyingi. Ni mara nyingi utakuta wanapitia mambo ambayo ni magumu, wanapitia changamoto ambazo si za kawaida. Nataka uelewe ya kwamba ni kwa sababu gani wanapitia mambo haya. Ni kwa sababu Mungu yuko na kusudi kwa ajili ya kila mzaliwa wa kwanza. Nitakapokuwa naendelea kukufundisha, utaona makusudi ambayo Mungu ameweka katika wazaliwa wote wa kwanza. Ndiposa unawaona wakiwa hawakai vizuri, unawaona wanakuwa ni watu wa kung'ang'ana, unakuwa ni watu ambao tabia zao mara nyingine huzielewi. Nataka uelewe ya kwamba kuna vita vingi ambavyo watu hawa wanavipitia, na Mungu anataka tukapokea ufahamu huu ili kwamba kama wewe ni mzaliwa wa kwanza ukajielewe nafasi yako, ukaanze kujiombea. Na kama uko na mzaliwa wa kwanza, either ni mtoto wako, whether ni ndugu zako, ni watu wa ukoo wako pia, utashughulikia swala hili na kuwapeleka mbele za Mungu ili Mungu akawasaidie. Nataka kuanza kusema hivi ya kwamba everything important to God will be fought and attacked. Alafu naomba pia kwamba tutakapokuwa tunaendelea kusoma, kama Stella pewe pia mic, atanisaidia maandiko fulani, mengine nitasoma, mengine atanisomea. Sasa everything important to God will be attacked. Chochote ambacho kina umuhimu mbele za Mungu kitavamiwa, kitapigwa, kitapingwa. Chochote ambacho kina umuhimu kwa Mungu, narejelea, chochote ambacho kina umuhimu mbele za Mungu kitapigwa, kitapingwa, kitavamiwa. Kwa hivyo tunapoongea swala la mzaliwa wa kwanza, ni kwa sababu mzaliwa wa kwanza ana umuhimu sana machoni pa Mungu na hata kwenye familia zetu. Na kwa sababu wako na umuhimu, ndiposa wanavamiwa, ndiposa maisha yao hayafanani na vile ambavyo tungekusudia ama kupenda. Ndiposa unapowafuatilizia maisha yao hayana shangwe, maisha yao hayatii moyo. Wazaliwa wa kwanza. Sikiza, kwa wazaliwa wa kwanza si rahisi kwao, wanapitia vita vingi sana ndani ya maisha yao na kupingwa zaidi. Na kama kuna kitu ambacho shetani hataki tukijue ni siri hizi kuhusu wazaliwa wa kwanza. The enemy fights us from our ignorance. Shetani hutupiga na kutupinga kutokana na kutojua kwetu. Wakati tunakuwa hatuna ufahamu, shetani hapo ndipo anapotupiga. Lakini ashukuriwe Bwana, leo tunaondokea ujinga. Leo unapokea ufahamu, leo unapokea na ufunuo kwa ajili ya wazaliwa wa kwanza. Utajua kwamba ni nini hicho ambacho Mungu ameweka kwa wazaliwa wa kwanza, ambacho shetani amewafuatilizia, ambacho shetani anawaharibia. Ni nini hicho ambacho Mungu ameweka kwa wazaliwa wa kwanza? Nitakuelezea uelewe mzaliwa wa kwanza ni mtu gani, maana si kuzaliwa tu kwa mwili, lakini kuna nafasi ambayo Mungu anaweza kukuweka kama mzaliwa wa kwanza, ingawaje haujazaliwa kama firstborn. But the war is the same. Vita ni vile vile. Hallelujah. Unapoangalia Biblia, nakupa mifano michache. Naomba unisikize vizuri na nitajaribu kwenda polepole, Mungu anisaidie. Kuna mifano kwa Biblia ukitazama utaona wazaliwa wa kwanza wakipitia changamoto fulani, wakipitia shida. Na kuambia hivi ndiposa tunapoanza uelewe kwamba wako kwa Biblia. Wa kwanza ni Adamu. Adamu alikuwa ndio firstborn wa Mungu. Na ukisoma kitabu cha Luka mlango wa 3:38, Luka mlango wa 3:38, Biblia inasema kuhusu vizazi kutoka kina Seth, kina Enoch, na inafikia mahali inasema and Adam the son of God. Utasoma kwa muda wako, maana nina maandiko mengi, tukianza kusoma tutachukua muda zaidi. Sasa Biblia inamuita Adamu kama mwana wa Mungu. Najua wengine leo ndio wamesikia hiyo, ulikuwa hujasoma hilo andiko, liko kwa Biblia. Adamu alikuwa ndiye first born wa Mungu. Lakini tunamuona kando na kwamba Adamu alikuwa first born, lakini tunamuona kwamba alichemsha akaanguka kwenye shamba la Edeni akafukuzwa. Kwa hivyo tunaanza kuona shetani anafatilizia wazaliwa wa kwanza katika Biblia, na mzaliwa huyo wa kwanza ni Adamu. Kwa hivyo Adamu ni mzaliwa wa kwanza, na shetani alimfatilizia kuharibu maisha yake, maana kuna kitu ambacho shetani anachojua ambacho sisi hatujui. Nataka kusema hivi, kuna vitu ambavyo adui anajua kuhusu wazaliwa wa kwanza sisi hatujui. Wa pili, Kain, mtoto wa Adamu aliyeitwa Kain. Na mnajua Kain alifanya nini? Sikiza, Kain alikuwa ndiye mzaliwa wa kwanza, na kwa sababu alikuwa mzaliwa wa kwanza alimuua ndugu yake aliyekuwa anaitwa nani? Aliitwa nani ndugu yake? Abeli. Kwa hivyo katika Biblia tunamuona mzaliwa wa kwanza, he becomes a murderer. Mzaliwa wa kwanza anakuwa muuaji. Unaona? Sema mzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo kwa Biblia muuaji wa kwanza hakuwa second born. Mzaliwa wa kwanza alikuwa first born. Watatu, tunaposoma Biblia tunakutana na mtu aliyeitwa Ishmael. Ishmael ndio alikuwa first born aliyezalika na mjakazi wa Ibrahimu. Lakini tunamuona baada ya pale Ishmaeli alikataliwa na akafukuzwa, first born. Badala yake Isaka akarithi uzaliwa wa kwanza. Kwa hivyo tunamuona Esau hakuanza vizuri na hakumalizia vizuri, first born. Mfano mwingine tunajua Esau na Yakobo. Esau ndio alikuwa first born, lakini akauza uzaliwa wa kwanza. Ni nini hicho kiko kwa wazaliwa wa kwanza? Yaani kwamba mtu anaweza kuuza na akapoteza urithi wake. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka kwa kila mzaliwa wa kwanza ambacho asipokuwa makini anaweza kukipoteza. Kwa hivyo Esau akapoteza uzaliwa wa kwanza na badala yake akaingia Yakobo. Mfano mwingine katika watoto, najaribu kukuleta katika lineage. Katika Yakobo, mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani? Mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani? Si alikuwa na watoto 12. Mtoto wa kwanza aliitwa nani? Wapendwa, Mtoto wa kwanza wa Jacob aliitwa nani? Ha? Jamani, si tusome Biblia. Haya. Wangapi wanajua? Nyosha mkono. Okay. Wangapi hawajui? Kama hujui si uinue mkono, wacha kujifanya. Wacha kuinua mkono hujui. Si ndio hivyo tuko kanisani. Sasa haya. Yakobo alikuwa na watoto 12. Nyinyi najua mnamjua Yusufu. Lakini Yusufu alizaliwa baadaye wa mwisho mwisho. Lakini mtoto wa kwanza wa Yakobo, jamani, hapa praise hamjui, mnisaidie jamani. Haya, sasa wacha niwasaidie. Mtoto wa kwanza, nimesikia mke wangu asante, amesema mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa Ruben. Sema Ruben. Sema Ruben.
Umeruka mpaka kama maji.
Umeruka mpaka kama maji, maana alichemsha.
Basi usiwe na ukuu,
Usiwe na ukuu.
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako.
Ayayayayaya. Rubeni alienda akalala na mke wa baba yake. Firstborn. Ruben firstborn alienda akalala na yani ni mamake huyo, analala na bibi ya Yakobo kitandani. Na ndiposa anasema ya kwamba hautafanikiwa. Hebu soma tena.
Umeruka mpaka kama maji,
Umeruka mpaka, jamani, mtoto wangu.
basi usiwe na ukuu,
Na kwa sababu umeruka mpaka, umeingia mpaka chumba changu cha ndani, my bedroom as your father. You are my firstborn, lakini umeenda mbali.
kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako
Kwa maana ulikipanda kitanda cha baba yako,
ukakitia unajisi.
ukakitia unajisi
Alikipandia kitanda changu.
na ukakipandia kitanda changu. Umesikia? Kwa hivyo Mungu kupitia Yakobo anaachilia laana kwa Rubeni ambaye alikuwa ni firstborn. Hiyo si baraka, maana alilala na mke wake, na kwa sababu hiyo Rubeni akalaaniwa kama firstborn. I want to show you kwamba kuna kitu kinachosumbua na kinachopiga firstborns. Kuna roho inayofuatilizia wazaliwa wa kwanza, na nitakwambia baadaye kwa nini wana vita vingi, kwa nini shetani anawataka, kwa nini Mungu anawataka. Sema vita vya wazaliwa wa kwanza. Sema vita vya wazaliwa wa kwanza.
Vita vya wazaliwa.
Ndiposa alipomlani, ingawaje Rubeni physically alikuwa ndio firstborn, lakini katika ulimwengu wa roho alipoteza nafasi yake kama mzaliwa wa kwanza, na aliyechukua nafasi ya mzaliwa wa kwanza ni Yusufu aliyezalika mwisho. Unajua Yusufu ndo alikuwa mdogo sana, lakini kwa sababu ile kukawa na change of position. Badala yake Mungu akaamua kumtumia Yusufu, maana Rubeni alikuwa ameharibikiwa, alikuwa amejinajisi, alikuwa amelala na mama yake. Nataka kusema hivi kwamba kuna kitu ambacho wazaliwa wa kwanza wamebeba ambacho shetani hataki watambue. Kama wewe ni firstborn, nataka nikueleze kuna kusudi kubwa la Mungu maishani mwako ambalo shetani anang'ang'ana na kupigana na wewe ili usifanikiwe. Sasa sikiza, kwa Biblia kuna mtu aliyeitwa Eri. Kiswahili wanamuita Eri, Kiingereza Er. R, ile R si L, maana kuna wengine najua R na L zinawasumbua. Sema Eri, sijasema Eli, Eri, ERI Kiswahili. Sasa andika Mwanzo 30 na Mwanzo 38 mstari wa 8. Andika Mwanzo 38 mstari wa 8, nisomee. Huyu mtu aliyekuwa anaitwa Eri alikuwa ni firstborn. Sasa kuna wengi kwa Biblia, lakini nakupa mfano michache about the firstborns. Ehe.
Biblia inasema Mwanzo 38 mstari wa 8.
Ehe. Ehe.
Yuda akamwambia Onani,
Yuda akamwambia nani?
Onani,
Yuda akamwambia nani?
Onani,
Ehe.
uingie kwa mke wa nduguyo, ukamuoe, ukamuinulie nduguyo uzao.
Ehe. Ehe. Aha, rudi nyuma mstari nafikiri wa 7.
Mstari wa 7 inasema, naye Eri
Naye Eri,
mzaliwa wa kwanza wa Yuda,
unasikia? Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa nani?
wa Yuda,
Yuda. Kwa hivyo Yuda, my God. Mnajua Yuda alikuwa ni mmojawapo ya watoto wa nani? Ai, wapendwa, wapendwa, Yuda alikuwa ni mtoto wa nani?
wa Yakobo,
Wa Yakobo. Walikuwa ni watoto 12. Sasa homework, ukienda leo jua majina ya watoto 12 wa Yakobo. Sasa Yuda alikuwa ni mmoja wa watoto. Sasa Yuda naye akawa na mtoto wake firstborn. Sema firstborn.
firstborn,
Na firstborn wa Yakobo, sorry, wa Yuda aliitwa Eri.
Eri, Eri.
Sema Eri. Soma tena mstari wa 7.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda,
Naye Eri. Sasa naomba hivi. Nyote mmefika hapo, mmefungua hicho kitabu. Tutasoma sote. Haya, fungua. Mwanzo 38 mstari wa 7. Tutasoma sote. Hakikisha uko hapo tusome sote. Mwanzo 38 mstari wa 8. Na tukisoma, soma kwa nguvu tukisikia. Haya, 1 2 3. Tuanze.
naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Ehe. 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 Ayayayaya. Hamjasoma vizuri. 1 2 3 tena.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mbaya machoni pa Bwana, na Bwana akamuua.
Ehe. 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 Regelea tena.
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda
Naye Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda
alikuwa mbaya machoni pa Bwana,
alikuwa mbaya machoni pa Bwana,
na Bwana akamuua.
na Bwana akamuua. Eri alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, lakini kwa sababu kuna vitu vibaya vinavyofuatilizia wazaliwa wa kwanza, Biblia inasema akawa mbaya machoni pa Mungu. Yaani alikuwa mwovu mpaka mliwa kwa kutoka kwenye tumbo la mwanamke. Tumeelewana? Sasa nikiweka categories utajipata mahali. Number 2, ninawaita firstborn by death. Wazaliwa wa kwanza kwa kifo. Namaanisha hivi. Kwa kifo vipi? Ya kwamba kuna mzaliwa wa kwanza alikuwa amemtangulia, lakini akafa, na yule aliyebakia sasa ambaye ndiyo mkubwa wa wengine, huyo anakuwa mzaliwa wa kwanza. Ndio nasema mzaliwa wa kwanza kwa kifo. Inawezekana pengine ulishika nyumba 3 4, watoto wote wakafa, zikatoka zikatoka, lakini yule uko naye sasa hivi hata kama alikuwa ni wa 10, huyo ndio firstborn by death. Mzaliwa wa kwanza kwa mauti ama kwa kifo. Watatu, firstborn by polygamy. Wazaliwa wa kwanza kwenye ndoa za wake wengi. Pengine baba yako alizaa wake, alikuwa ameoa wake 5, lakini katika wale wako 5 mtoto wa kwanza ni firstborn, na katika wale wake 5 kila mwanamke aliyezaa yule wa kwanza ni firstborn.
kwa yule mama. Sijui kama mnanielewa ama tuachie hapo. Mnafuatilizia? Hebu muulize mwenzako, unafuatilizia? Okay. Haya. Kategori nyingine ninaita firstborn by gender. Firstborn by gender ni kwamba huyu mtoto hajazaliwa wa kwanza, pengine mko tano. Sawa eh? Mko wangapi? Pengine kuna wavulana watatu, wasichana wawili. Kwa mfano, wa kwanza ni msichana, wa pili mvulana. Sasa kuna ile firstborn by gender ya kwamba katika ile familia, ingawaje firstborn si yule mvulana, maana mvulana si ni second born, lakini kwa gender, Kiswahili gender ni kwa maumbile ama kwa hisi, kwa jinsia, kwa sababu yeye ndiyo mwanamume wa kwanza kwa hiyo familia kuzaliwa, anakuwa pia ni firstborn by gender, anakuwa ni mzaliwa wa kwanza kuwa mwanamume kwa hiyo kizazi. Anaweza kuwa yeye ndio watano, lakini wasichana wanne, mvulana mmoja wa mwisho. Yeye katika gender ni firstborn. Ama ni msichana, kwa wasichana hakuna mwingine, yeye peke yake amebakia kuwa ndio firstborn. Ama pengine ulizalika peke yako. Unajua kuna wengine unazaliwa unajikuta wewe peke yako. Wangapi hapa walizaliwa wakajikuta wao peke yao? Naona mikono mifupi michache, sawa. Haya, ingine naita firstborn by adoption. Huyu ni mzaliwa wa kwanza ambaye anakupokea uzaliwa wa kwanza kwa sababu amechukuliwa kulelewa na watu. Pengine hawa watu walikuwa hawakuweza kupokea uwezo wa kuzaa, na wakaona kwamba wanatamani mtoto, wakaamua kuchukua mtoto wakaanza kumlea. Sasa yule mtoto anakuwa firstborn wao, lakini kwa adoption. Sijui kama mmenielewa. Mmenielewa? Tuko namba ngapi? Number 6, ninawaita firstborn by influence or position or achievement. Naita wazaliwa wa kwanza kwa mguso, kwa nafasi ama kwa mafanikio kimaisha. Namaanisha hivi, kuna watu katika familia yenu ambao kwa nafasi zao zile wako wamekuwa wao ni wazaliwa wa kwanza. Pengine mumesoma ndio, lakini kuna mmoja amesoma zaidi kuwashinda. Pengine wengine walimalizia primary, secondary, lakini kuna mmoja ambaye alifika university. Sasa kwa sababu ya nafasi yake na mguso wake kwa familia, yeye pia anachukua nafasi ya firstborn. Pengine katika nyinyi hakujawahi mtu kujenga nyumba, mmeishi nyumba za kujenga nyote, za kupangishwa, lakini kuna huyu ameinuka, amenunua plot na amejenga nyumba wa kwanza. Huyu pia katika ulimwengu wa roho anakaa kama firstborn. Sijui kama nanielewa. So hii ni firstborn by influence, by position. Sijui kama mnanipata. Kwa sababu ya nafasi ambayo uko nayo, unakuta wewe ndio umefanikiwa pale. Unakuta wewe hata yule mtu ndio anasema anaamua mambo fulani kwa sababu amesoma, kwa sababu ana uwezo wa kifedha. Unakuta hata yeye ndio anaamua vitu. Mambo kwa familia hayafanyiki, anasema fulani mpaka aje, pa fulani aulizwe anasemaje. Na yeye si firstborn kwa kuzaliwa, lakini kwa influence, kwa nafasi na kwa uwezo wake, ingawaje hawajamuita firstborn, lakini katika ulimwengu wa roho yeye ni mzaliwa wa kwanza kwa influence, kwa position. Namba 7, ninamuita mzaliwa wa kwanza by spiritual birth. Huyu ni mtu ambaye Kwa jamii yote ama kwa familia yako, wewe ndio wa kwanza kuokoka, ingawaje wewe ni mtoto wa tano, wa sita, lakini wewe ndio uliyemjua Yesu kwanza. Nataka nikuambie, kwa sababu ya wewe kuokoka, kutoa maisha yako kuanza kumtumikia Mungu, wewe ndio firstborn katika ile familia, katika ulimwengu wa roho, spiritually. Kuna wale waliozaliwa mbele, pengine wamefungwa, hata ni walevi, hata wataki mambo ya Mungu, lakini wewe ni watatu wanne, lakini umeokoka, unampenda Mungu peke yako, wewe ndio ulianza, wewe ni firstborn. Sijui kama mnanielewa. Wewe ndio firstborn katika kuokoka na katika kuzaliwa mara ya pili. Pia hii unaweza kuwa firstborn by assignment. Namaanisha nini? Wewe ni mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya mwito ama kusudi Mungu amekuitia. Unakuta kwamba katika familia yenu unaweza kuwa nyinyi watoto sita na pengine wewe ni wa sita wa mwisho, lakini kwa hiyo familia wewe ndio mchungaji, wewe ndio muhuduma katika mambo ya Mungu, uko na nafasi na cheo. Wewe ndio una mwito, wewe ndio mwinjilisti, wewe ndio una mwito wewe ya mambo ya Mungu. Ukifananishwa na wengine, wewe ndio uko mbele, wewe ndio muombezi, intercessor. Mambo ya Mungu wewe hata wanajua, hii fulani mpigieni simu fulani, mama fulani mpatieni hiyo hii maombi, wakiwa na shida, tuombee, tuombee. Wanajua mambo ikiwashinda ya kiroho, wanakupigiaga simu kwa jamii. Sijui kama mnanielewa. Pia wewe ni firstborn. Sasa katika kategori 7, jicheki uko wapi wewe. Nataka kusema hivi, hata kwa Biblia Mungu si mjinga. Kwa sababu gani nasema hivi? Ukisoma Luka 2:7, Luka 2:7 inasema Yesu ambaye ni mzaliwa wa kwanza wa Mariamu. Hata Yesu alikuwa mzaliwa wa kwanza. Wacha kiroho, wacha tuachane na kiroho. Physically Mungu hakukukosea wakati alitaka Yesu awe mzaliwa wa kwanza, maana Yesu pengine angekuwa second born. Kwa nini Yesu hakuwa third born? Kwa nini Yesu hakuwa fifth born? Maana tunaona watoto wa Mariamu alikuwa na vijana wangapi? Nikifundisha kuhusu mazoea, si niliwaambia watoto ndugu zake Yesu alikuwa na vulana wangapi? Watatu. Na wasichana wangapi? Wawili. Sasa imagine kwa familia ya watu sita, ni kwa nini Yesu hakuzaliwa watatu ama wanne? Mungu hakukosea, alikuwa na mahesabu. Kuna kitu Mungu alikuwa anataka kutuonyesha hata kwa Yesu. Ninamleta Yesu, lakini ninamleta kama mzaliwa wa kwanza ili akarekebishe mambo fulani, ili mkaone mambo fulani kuhusu wazaliwa wa kwanza. Huyu atakuwa mzaliwa wa kwanza lakini wa utofauti. Yesu ni mzaliwa wa kwanza lakini wa utofauti. Tusome kitabu cha Kutoka mlango wa 13 mstari wa 2. Kutoka mlango wa 13 mstari wa 2, nisomee. Sasa anza kuelewa sasa. Sasa tunaanza kuchambua. Kwa nini hao wazaliwa wa kwanza? Hivi pastor, kwani huna ujumbe mwingine? Mbona unatuambia kuhusu wazaliwa wa kwanza? Kwa nini hichi ambacho unatuonyesha? Utaanza kuona sasa. Haya, nisomee hapo mstari wa 2.
Kutoka 13 mstari wa 2, Biblia inasema,
Ndiyo.
nitakasie mimi wazaliwa wa kwanza wote, kila afunguaye tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wa wanyama ni wangu huyo.
Ehe. Ehe. Anasema nitakasieni mimi Wazaliwa wa kwanza wote. Anayesema haya maneno ni nani? Niangalieni. Anayesema maneno haya ni nani?
Ni Mungu.
Anayesema maneno haya ni nani?
Ni Mungu.
Anasema nitakasieni wazaliwa wote wa kwanza. Alafu anaendelea kusema kila afunguae tumbo katika wana wa Israeli. Mungu anasema nitakasieni those firstborn.
Amen.
God is interested with the firstborns. Mungu anafuatilizia na anawataka wazaliwa wa kwanza. Anasema nitakasie wazaliwa wote, msiache hata mmoja, nitakasie. Oh my God. Mungu anasema nitakasie wazaliwa wa kwanza wote katika nyumba ya Israeli. Kila afunguae tumbo katika wana wa Israeli, wa binadamu na wanyama. Sasa tunaingia dimension nyingine. Sikiza, kuna kitu hatujui. Mungu ameweka kitu kwa firstborns. Na Mungu anaonyesha si firstborns peke yake wa wanadamu. Anasema hata firstborn wa wanyama nitakasie. God is interested. Imagine kama Mungu anaweza kufuatilizia na kutaka wazaliwa wa kwanza wa mbuzi, wa ng'ombe na kondoo. Uelewe kwamba Mungu anajali sana firstborn wa wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu anajali kondoo na ng'ombe na punda wazaliwa wa kwanza, nataka nikwambie wewe ni zaidi ya ng'ombe, wewe ni zaidi ya mbuzi, wewe ni zaidi ya kondoo. Mungu anakufuatilizia, anakuthamini wewe mzaliwa wa kwanza zaidi ya wanyama. Anasema nitakasieni mimi. Yaani Mungu anasema msitakasie mtu mwingine, nitakasieni mimi. God. Ya. Alafu anamalizia na kusema hivi, both man and beast, it is mine. Anasema ni wangu. Aya. Unaona kwa nini Mungu anasema atakasiwe wanyama wa kwanza na watoto wa kwanza? Anasema nitakasie maana hao ni wangu, ni wangu, ni wangu. Ujumbe ndio huu. Every firstborn belongs to God. Every firstborn belongs to God. Kila mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Narejelea, kila mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Kila mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Na hiyo ni sababu mojawapo. Ndio nitakupa sababu nyingi kama 14. Mungu anasema nitakasie. Anasema wazaliwa wa kwanza wa wanyama nitakasieni, maana hao ni wangu. Kwa nini Mungu anataka watengwe? The word to sanctify. Neno sanctification means separation, made holy. Anasema hawa watu na hawa wanyama nitengewe mimi, they belong to me. Na hivyo ndivyo hatujajua tuko na watoto ambao ni firstborn, lakini hatujatambua ya kwamba ni wa Mungu. Aya. Na ndio maana tumepambana, tumeteseka, pressure zimepanda, vidonda vya tumbo tumekuwa navyo, kwa sababu always tumekuwa tukiwaona wale watoto kama wetu. Lakini leo nataka nikwambia, your firstborn is not yours, it belongs to God. Mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Na lazima ujue unaishije vipi naye, unamsaidiaje vipi. Haya. Anasema nitengeeni mimi, mzaliwa wa kwanza ni wangu. Sasa umekuwa ukiona firstborn wa kwako, habari ndiyo hii, si wa kwako.
Geukie mwenzako mwambie firstborn si wa kwako. Hujaongea vizuri, hajasikia. Hata kama unamuita baby, sweetie, sweetie, nataka nikwambie si wa kwako. Wakati utajua si wa kwako, utakaa sawa, utajua jinsi ya kumuombea, utajua jinsi ya kukaa na yeye na kumuongoza. Si wa kwako. Anasema nitakasieni mimi wazaliwa wa kwanza wa wana wa Israeli aliyefungua tumbo na wanyama wote ni wangu. Kwa nini vita vya wazaliwa wa kwanza? It's because the enemy knows that every firstborn belongs to God. Shetani anajua mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu, na kwa sababu amejua ni wa Mungu ndiposa anampiga, ndiposa anamuonyesha Mungu hakuna, hapana. He's fighting the firstborn because he knows they belong to God. They know, Shetani anajua they carry something of God. Anajua wazaliwa wa kwanza kuna kitu wamebeba cha Mungu, and that's why he's fighting them. Shetani havuti bangi, si mjinga, hapigani na mtu bure, ni kwa sababu anajua kwamba huyo mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Anataka kumwonyesha Mungu, hapana, ajenda yako haitafanikiwa, kusudi lako huyu mtoto hatafanikiwa, wacha avute bangi, wacha azurure maisha yake haribike, wacha awe mwizi, wacha asumbue wazazi, wacha asumbue shuleni. Ni kwa sababu anajua huyo mtoto ni wa Mungu. Ni wa Mungu. Anasema nitakasieni, kila mzaliwa wa kwanza ni wa kwangu. Kuanzia leo, we uko hapa, nataka nikwambie, hata kama we ni mzaliwa wa kwanza, hata kama we ni mtoto wa baba yako, nataka nikwambie we si wa baba yako, wewe ni wa Jehova. Wewe ni wa Jehova. Watoto wetu ni wa Mungu, wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu, si wa kwako, si wa kwako. Siku utaelewa hivyo, utaachana na cha Mungu, maana ni wa kwanza. Na hii ndio principle inaingia hata kwa mafungu ya kumi. This is the same principle. Anasema nipe mimi kwanza. Fungu la kumi ni cha kwanza. Malumbuko ni the same. Anasema mimi kwanza. Anasema kwa Biblia ukisoma hasemi sadaka ni ya kwake, anasema fungu la kumi ni la kwake. Geukie mwenzako mwambie fungu la kumi lina mwenyewe. Soma Malaki, mbona unaniangalia hivyo? Anasema ni la kwangu. It's mine. Cha kwanza ni chake. The first always belong to him. Cha kwanza, hata malumbuko anasema atolewe, malumbuko ya kazi za mikono yako. Cha kwanza ni cha kwake. Ni principle. Chochote kinachotangulia ni cha Mungu kwanza. Hujasikia? Chochote kinachotangulia ni cha Mungu kwanza. Narejelea, chochote ambacho kinatangulia ni cha Mungu kwanza. Sasa ujiangalie, umekuwa uking'ang'ania cha Mungu? Muulize mwenzako hivi, umekuwa uking'ang'ania kile cha Mungu? Muulize. So God claims every firstborn. Mungu anatamani na anataka kila mzaliwa wa kwanza. My God. Sikiza. Wangapi wanataka ufunuo? Inua mkono. Nikwambie kitu hapa. Hey, hey. The battles of Egypt. Vita vilivyokuwa kule Misri havikuwa vita vya kawaida. Leo pata ufunuo. Vilikuwa ni vita vya mzaliwa wa kwanza. Narejelea vita vya Misri, the plagues. Mungu akipiga sijui na damu, sijui viboroboto, sijui nini, vita vyote vilihusu mzaliwa wa kwanza. Na ukisoma pigo la mwisho Mungu alilofanya ni kupiga mzaliwa wa kwanza wa Farao na wa Misri, ndipo wakaachiliwa wana wa Israeli wakatoka. The battles of Egypt were battles of firstborns. Vita vya Misri vilikuwa ni vita vya mzaliwa wa kwanza. Acha kushangaa, nitakuonyesha maandiko. Tusome basi kusaidie. Hesabu mlango wa 3 mstari wa 13. Sikiza vizuri, nataka nikuonyeshe vile zile miujiza zilikuwa zinafanyika. Mungu alikuwa interested na firstborn wake. And that's why God will fight for his firstborn. Oh God. Numbers 3:13. Hesabu 3:13.
Biblia inasema, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu.
Kwa kuwa hao wazaliwa wote wa kwanza ni wangu. Narejelea, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wa kwangu. Usisahau, firstborns belongs to God.
Amen.
Inua mkono, sema wazaliwa wa kwanza
Wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu.
ni wa Mungu. Rejelea tena
Wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu.
tena.
Wazaliwa wa kwanza ni wa Mungu.
Hata kama ulizaa ukaachana na yule bwana, lakini ukazaa na bwana mwingine, yule wa kwanza mama aliyefungua, hata kama yuko na wewe, ni firstborn. Soma tena.
Kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu. Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza
Unasikia, katika siku ile nilivyowapiga wazaliwa wa kwanza wa wapi?
wote katika nchi ya Misri, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli.
Ndio. My God. Umesikia? Anasema wote wazaliwa wa kwanza wa Israeli ni wangu, maana ile siku nilipiga wa Misri nikajitakasia, nikajiwekea wakfu wazaliwa wa kwanza. Yaani sikiza, Mungu alikuwa anajitengea watu wake, alikuwa anajitakasia watu wake alipopiga wana wa Misri, wale waliokuwa wazaliwa kwanza wakafa. Kumbe Mungu alikuwa anajitakasia watu wake. God will fight for his own.
Amen.
Oh, Mungu atapigania kwa walio wake. Nasema hivi, ikiwa tuko upande wa Mungu, ni nani atakuwa kinyume chetu? Haijalishi ni wachawi na nguvu za giza. Ikiwa Mungu ametuchagua, ikiwa Mungu ametutakasa ili tukampende na kumtumikia, yeye ambaye aliyetuita ni mwaminifu. Kazi aliyoanzisha ni mwaminifu kuimaliza. Atatupigania, atapigania kilicho chake, atapigania kile alichokiokoa, kile alichokiita, kile kilichobeba kusudi lake.
Amen. Yes. Ndio.
God will fight for it.
Amen.
Pe Yesu makofi. Mimi nakushangaa unapiga makofi kama hutaki. Kwani unalazimishwa? Acha kupiga basi. Acha. Hai, acha. Si lazima. Si lazima. Mungu anasema nikajitakasia mimi watu wangu wazaliwa wa kwanza kwa kuwapiga wana wa Israeli. My God. Sijui kama unajua Mungu anaweza kuua watu kwa sababu yako. Mungu anaweza kuua watu kwa sababu yako. Watu wanaweza kufa because of you.
Yaani akiangalia wewe kupotea na wale wengi, afadhali wengi waende, wewe ubaki, utimize kusudi lake, utimize mpango wake, utimize ajenda yake.
Amen. Yes.
He can kill. Sisemi kwamba tunataka watu wafe, lakini inafikaga mara nyingine because of his name he can kill.
Yes. Amen.
Biblia hiyo hiyo ndio inasema ya kwamba Mungu akampenda Yakobo akamchukia Esau. Wangapi wamesoma hilo andiko? Iko. Usiniulize ni kwa sababu gani Mungu alichukia Esau. Yeye ni Mungu and is God by himself. Anaweza kuamua kuchukia. Anasema alichukia Esau akampenda Yakobo. Ili tu Mungu akuokoe. Watu wengi wanaweza poteza maisha kwa sababu tu kuna kusudi amekuitia, na kwa sababu hataki liharibiki, he will fight, he will preserve you for that assignment. He will preserve you for that assignment. Ndiposa unaona hata ajali inaweza kutokea, watu wakafa wengi, lakini ukajikuta umetokelezea uko mzima, maana Mungu amekupa kusudi lake na ni lazima ukalitimize. Unashangaa wengine hata ambao wangestahili kufa wamekufa, lakini wewe umesurvive ukatoka, unasema asante Yesu. You have a mark for God. Uko na alama ya Mungu. Nasema uko na alama ya Mungu. Nasema uko na alama ya Mungu. Nasema uko na alama ya Mungu. Ukiweka alama yake hakuna maovu yatakugusa. Ndivyo ilivyokuwa wana wa Israeli walipokuwa wanajiandaa kutoka Misri. Biblia inasema kwa mimo ya milango kukapakwa damu. Yule malaika wa kifo alipopita, alipoona damu kwenye nyumba za Waisraeli, alipass over, alipita. Hakuna mnyama mmoja ama mtu yoyote kwa wana wa Israeli waliokufa, maana Mungu aliwahifadhi. God had marked his firstborn. Oh, Mungu aliwaweka alama wazaliwa wa kwanza. Nitakupatia ufunuo baadaye. Kumbe mzaliwa wa kwanza amebeba baraka za jamii. Imagine, because of the firstborn of the children of Israel. Oh, nyumba yote, jamii yote ya Israeli waliokuwa pale ndani, hakuna mmoja aliyekufa kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Kwa sababu ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ukijielewa, utahifadhi nyumba yako, utahifadhi jamii yako, wote watalindwa kwa sababu ya huyu firstborn. Imagine watoto wengine wote, watu wengine wote wako ndani ya nyumba, lakini kwa sababu ya firstborn walioko pale, Mungu alipohifadhi firstborn, paradeseta, Mungu alipohifadhi wazaliwa wa kwanza, pia aliwahifadhi watoto waliowafuata na jamii nzima. Kwa nini tunahubiri vita vya wazaliwa wa kwanza? Maana kuna kitu Mungu anafanya ndani ya wazaliwa wa kwanza wakijielewa. Tukiwaombea wana wazaliwa wa kwanza na kuambia jamii zetu zitahifadhiwa, mali zetu zitahifadhiwa, utajiri wetu utahifadhiwa, urithi wetu utahifadhiwa. Maana kuna kitu wazaliwa wa kwanza wamebeba cha kuhifadhi jamii zao, za kuhifadhi familia zao. There is something in the firstborns. Thank you, Lord Jesus. Anasema nilipiga wana wa Misri maana nilikuwa najitakasia watu wangu. Next verse inasemaje?
Inasema, kisha Bwana akanena na Musa huko katika bara ya Sinai na kumwambia, uwahesabu wana wa Lawi.
Tuachie hapo. Sasa twende Kutoka mlango wa 11. Tusome mstari wa kwanza. Kutoka mlango wa 11 mstari wa kwanza. Nikuonyeshe kitu.
Kutoka 11 mstari wa kwanza.
Uone jinsi Mungu alikuwa anapanga kupiga wana wa Misri.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia, Anamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado
Liko pigo moja bado, nimewapiga na mapigo 9, lakini kuna pigo moja limebakia.
nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri.
Nitaleta juu ya Farao na juu ya Misri. Yaani hii nataka kuwagusa, maana wamekataa kuachilia watu wangu. Kuna pigo moja. Sema pigo moja.
Pigo moja.
Sema pigo moja.
Pigo moja.
Sema pigo moja. Nisikie sauti, sema pigo moja. Anasema kuna pigo moja ninaenda kuleta. Soma mstari wa 5.
Mstari wa 5 Biblia inasema, na wazaliwa wa kwanza wote
Na wazaliwa wote wa kwanza
katika nchi ya Misri
kwa nchi ya Misri watakufa.
watakufa,
Hilo ndilo pigo ya kwamba nimejipanga, ninaenda kufagia, ninaenda kuondoa kila mzaliwa wa kwanza wa Wamisri.
tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao
Hata Farao mwenyewe, the firstborn, sijui kama unajua, died, alikufa.
aketie katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi.
Hata mfanyakazi, kama kulikuwa na wale wafanyakazi maslaves, unajua Farao alikuwa na maslaves. Anasema hata huyo slave, so long ni Misri, pia firstborn wake anakufa. Yaani Mungu alikuwa amekasirika because of his firstborn Israel.
Yes.
Nitakuonyesha pale Mungu anasema Israeli ni mzaliwa wa kwanza wangu and I will fight for him. Endelea.
Aliye pale nyuma ya jiwe ya kusagia, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Unaona, kwa hivyo Mungu hakupiga watu peke yao, wazaliwa wa kwanza wa Farao. Alipiga paka wanyama. Kama ni ng'ombe za Wamisri, wazaliwa wa kwanza wa wanyama walikufa. Mungu akilipiza kisasi to the opposite. Si mnapambana na wazaliwa wangu wa kwanza wa mifugo na watu, mimi nakupiga we Farao, ukaachilie watu wangu. Endelea. Umesoma umeisha mstari wa 5?
Naenda wa 6.
Sasa nenda wa 6. Sikiza 6.
Biblia inasema, ndipo kutakuwa na kilio kikuu.
My God, anasema ndipo kutakuwa kilio. Ndio kutakapokuwa kilio, ndio.
Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri.
Katika nchi yote ya Misri. Yani kama kuna siku watu walilia, imagine the whole country. Hai, wapendwa, niangalieni hapa. Ilikuwa si kaunti moja, kaunti zote. Na wewe umeshaangalia Misri kwenye mapu ukajua ukubwa wake wote. Biblia inasema kulikuwa na kilio. Endelea.
Ambacho mfano wake haujakuwa
Anasema ambayo mfano wake haijawahi kuwa.
bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa.
Yaani ikanishangaza. Anasema nitawapiga na kichapo. Sema kichapo.
Kichapo.
Kichapo ambacho hakijakuwepo tena na wala hakitakuwepo. Yaani kile Mungu alichofanya Misri, kichapo, kiboko kilichotembea Misri mpaka leo hakijaonekana tena, because God killed all the firstborns. Na ni wanadamu. Wao nafikiri maelfu na maelfu ya wazaliwa wa kwanza walikufa ili wana wa Israeli watoke Misri waelekee kwa nchi ya ahadi.
Amen.
Imagine, anasema hicho kilio kitakuwepo, hakijawahi onekana.
Amen.
Najua mmeona watu wakilia, taifa likilia, lakini kulingana na huu mstari hakuja kuweko tena na kilio kama cha Misri. Wewe wapendwa, nyinyi si mko na watoto? Imagine firstborn wako. Unafikiri ka uchungu gani hao watu walisikia? Wewe unafikiri ni ka uchungu gani walisikia?
Sikiza, na si kwamba unaweza kupigia hodi jirani, jamani mtoto wangu amekufa. Wewe unalia, jirani analia, kila mtu. Kwa hivyo hata ukiorganize mazishi, oh my God, hakuna mtu atakuja mazishi yako, maana kila mtu anapambana na hali yake, kila mtu anazika wa kwake. Can you imagine this picture? Najua tumezoea huku kukiwa na mazishi watu wanakuja, si ni kweli? Nakumbuka by that time wakilia usiku huo, ukisoma Biblia, Mungu aliwapiga si mchana, aliwapiga usiku. Sema usiku. Sema usiku. Unajua kuna mambo yanafanyikanga usiku hata unashindwa kufika hospitali, unangoja kupambauke. Akapiga hao watu. Kwa hivyo kila mtu alikuwa analia. Kwa hivyo hakuna kusaidiana, hakuna kufarijiana, maana ni ujifariji mwenyewe. Kwa hivyo naamini kila mtu mazishi, kila mtu alikuwa anazika wa kwake. Hakuna umati. Sijui kama unapata hii picha. Tusome pia Kutoka mlango wa 12 mstari wa 29 hadi 33. Sasa vile kilikuwa kinatokea hivi, alikuwa anamwambia kile kitakachofanyika. Sasa 12 Kutoka mstari wa 29 hadi 33 inaongea sasa yale mambo ambayo Mungu anafanya siku hiyo. Sasa some
Kutoka 12 kuanzia mstari wa 29 Biblia inasema, hata ikawa usiku wa manane,
hadi 33. Hata ikawa usiku wa
manane, manane, manane,
wakati giza limeshika, wakati mambo hayaendi, Mungu ndio anatokelezea, anaachilia kichapo. Hakuna mahali pa kwenda usiku wa manane.
wa manane.
Hai, Mungu wetu ana hekima. Ehe.
Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza.
Nani aliwapiga?
Bwana,
Nani aliwapiga?
Bwana,
Nani aliwapiga?
Bwana,
Nani aliwapiga?
Bwana,
Nani aliwapiga?
Bwana.
Kuna watu huwezi kuwapiga, lakini nakwambia mwachie Bwana, anajua kupiga, anajua kupiga kuliko wewe. Kuna watu ambao wanakuinukia kinyume chako, mwachie Bwana awapige kama vile alivyopiga wana wa Misri, atakupigia, maana yeye ndio alianza kupiga watu. Usione wewe ndio unajua kupiga.
Yes.
Oh, Biblia inasema akawapiga. Ninakutabiria leo, kila kinachokudhihaki, kila kinachokuchekelea, kila kinachopigana na wewe, Mungu akipige, Mungu akipige.
Yes. Amen. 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 Yes.
Kinachochekelea familia yako, Mungu akipige.
Mm. Amen.
Kinachochekelea biashara yako na kukudhihaki, Mungu akipige.
Dear.
Mungu apige wanaokwenda kinyume na wewe, wanaosema mabaya, wanaokupangia mabaya, si Mungu awapige.
Amen. Amen. Amen.
Patie Yesu makofi.
Amen.
Oh, haleluya!
Amen.
Biblia inasema Mungu akawapiga.
Piga.
Mungu akafanya nini?
Akawapiga.
Mungu akafanya nini?
Akawapiga.
Mungu akafanya nini?
Akawapiga.
Mungu apige umaskini wako.
Ndio.
Mungu apige mateso yako. Mungu apige magonjwa.
Ndio.
Kuna vitu maishani mwako ambavyo vinahitaji kupigwa. Biblia inasema usiku wa manane Mungu akashuka akawapiga wa Misri.
Amen.
Akawapiga.
Ndio.
Oh, thank you Jesus. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Kumbe leo kuna kupigana kwa sababu Jehova yeye ndio mpigaji. Biblia inasema is a mighty warrior. Yeye ni shujaa mkuu, shujaa wa vita.
Amen. Ndio.
Yeye anapigana.
Yes.
Yeye anapigana.
Amen.
Mpendwa, mwachie Bwana, vita ni vya kwake, vita si vya kwako.
Ndio.
Wacha mabishano, wacha kushindana, mwambie Bwana, maana unajua kupigana. Pigana vita hivi, vita ni vyako, vita ni vyako.
Amen. Ndio.
Oh, kisasi ni cha Bwana, si cha kwako. Kila yeyote anayepigana na wewe, Mungu akupiganie, Mungu akutetee.
Yes. Amen. Amen.
Usijibizane nao, Eleweshe mambo mengi, mwambie Bwana, pigana, shindana na wanaoshindana nami, pigana na wanaonipiga Bwana, nitetee, wewe ndio msaada wangu.
Ndio. Yes. Amen. Yes. Amen.
Ukaseme kama Ayubu, najua mkombozi wangu anaishi, Bwana ataniokoa, atanisaidia.
Yes.
Bwana akupiganie mama, Bwana akupiganie kijana, Bwana akupiganie baba.
Amen. Amina. Oh yes.
Vita hivi ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Akupiganie, akukumbuke.
Amen.
Kama unapiga makofi piga, sikuombi, sikwambii. Biblia inasema akawapiga. Anza tena, soma tena.
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza
Usiku wa manane. Imagine usiku wa manane, kusema kweli. Unajua those days kulikuwa kuna TV, kulikuwa kuna wifi. So kwa mawazo yako Rose, kwa mawazo yako saa 8 unafikiri ni nini kilikuwa inafanyika kwenye nyumba za wa Misri? Wamelala. Jamaa wamelala saa 6, hakuna wifi, hakuna YouTube, hakuna TV. Wamelala. Wakati wamelala, Jehova Alfa na Omega anakuja, anawapiga, anawapiga. Yani by the time wakiamka, kisha eleweka, kisha eleweka, kisha eleweka. My God, Mungu hauna wakati wa kumpeleka hospitali, wakati wa kuita jirani, unasikia kilio, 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 watu wanapokezana. My God, yani na imagine hiyo video. Hiyo video ilikuwaje siku hiyo? Endelea kusoma.
tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi.
Yaani yule ambaye alikuwa anakuja kumrithi. Si unajua Farao mtoto wake wa kiume wa kwanza ndio angepokea mamlaka.
Yes.
Na wapatie ufunuo huu. Imagine Mungu alipenda Israel mpaka alipiga leadership ya Farao. The next in power. Kizazi kilichokuwa kinakuja kuchukua kutoka kwa Farao. The next president of Egypt. Kwa sababu ya mzaliwa wa Mungu wa kwanza Israel, Mungu aliondoa rais angefuata. Rais, Mungu anatupenda.
Amen.
Yaani Mungu haikumsumbua, angeondoa next president because of Israel. Because of Israel. Na sisi ni Waisraeli kwa imani, sisi ni wana wa Ibrahimu kwa imani, tumewekwa kwa kizazi cha Waisraeli. Geukia mwenzako mwambie mimi ni Mwisraeli. Mwambie mimi ni Mwisraeli.
Mimi ni Mwisraeli.
Sasa kile Mungu alichofanya kwa ajili ya taifa la Israeli, maana tumeingizwa kwa neema, God will do the same also for us. Mungu pia atafanya hicho kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya familia.
Amen. Ndio. Ndio.
He will do the same.
Amen.
He will do the same.
Amen.
Atafanya. Yani nasikia raha. God. Hebu soma, endelea.
Hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa
Sikiza, hata wale waliokuwa jela, waliokuwa Kamiti. Jela yetu hapa Taita Taveta inaitwaje?
Manyani.
Taveta hapa ya kule Wundanyi. Kuna sijui Manyani, Shimo la Tewa.
Ni Manyani.
Anasema hata mzaliwa wa kwanza waliofungwa wanakufa, hata kama ni Shimo la Tewa, anakata ndani ya jela.
Katika
Yani Mungu, hey, noma noma, mbaya Mbaya. Kwa sababu ya mzaliwa wangu wa kwanza, hata kama wako shimo la tewa,
Ninakwenda.
nina kill. Usiniletee hapa. Wanatatiza mtoto wangu, mzaliwa wangu wa kwanza ambaye ni wangu. Oh. Endelea kusoma.
Na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Na wanyama. Ukiamka asubuhi, sasa sijui utashughulika na yule mtoto aliyokufa ama utaenda kwa mifugo. Ha? Si unaona hata watu waliachana na mifugo. We mtoto wako amekufa hapa, utaenda kufuata kondoo? Na naamini hata ziliozea huko, watu wanalia. Hata unasema chana na hizo kondoo, sitaki. Ndiposa nakupa ufunuo. Musa alipokuja akamwambia Farao, achilia watu wa Mungu waende, waende pamoja na mifugo yao. Farao akasema, fanyeni hivi, nyinyi acheni watoto, nyinyi nendeni tu na mifugo mwache. Akasema lo, hatuendi, tutaenda mpaka na kwato za wanyama. Sasa hao wanyama ambao ulikuwa unataka wabaki, Mungu ameamua kuwapiga wanyama wako. Utaachia wanyama ama utaachia? Wewe sikiza, kitaeleweka, tuendelee.
Farao akaondoka usiku,
Farao akaondoka usiku.
yeye na watumishi wake wote.
Hebu mshangilie Bwana, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, pigia Yesu makofi, sikiza, kukawa na emergency meeting.
Amen.
Sema emergency meeting.
Emergency meeting.
Emergency cabinet meeting, mikutano kaitwa haraka usiku. Imagine wewe, kwa sababu ya Mungu, Mungu anaweza amsha watu kwa ajili yako. Mungu anaweza kukosesha watu usingizi kwa ajili yako, kama wakati wa Mordekai. Sikiza, hata kama ni usiku, kuna watu wanaweza kuamshwa kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako. Biblia inasema wakamsha. Hebu soma tena.
Farao akaondoka usiku,
Farao akaondoka usiku. Baada ya nini? Kichapo kimepita. Mungu ameshalima watu. Farao anatoka usiku. Alafu
yeye na watumishi wake wote.
yeye na watumishi wake, yani yeye na cabinet, waziri wa mambo ya ndani na nje, naona waziri wa usalama, naona waziri wa afya, hakuna kitu anaweza fanya.
Amen.
Waziri wa barabara, waziri wa ukulima. Hiyo video ni smart. Sema hiyo ni video niko smart. Wakatoka, wakafanyaje?
Na Wamisri wote.
Na Wamisri, maana sasa hivi wameshapigwa.
Pakawa na kilio kikuu katika Misri.
Kukawa na kilio. Oh yeah, my God. Breaking news, kama kulikuwa na television breaking news. Si oh, sijui wapi, sijui wapi yale unajua sasa sijui sehemu za Egypt sijatembea huko. Si unaona saa nyingine kwa election unakuta wanaweka screen mingi mingi. Oh Kisumu, oh Nairobi, Mombasa, Kilifi. Sasa unakuta screen zimejaa, wanaonyesha kilio na kile kilichotokea.
Maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu.
Mungu akahakikisha hakuna nyumba hata moja ya Wamisri. My God. Angalia vile Mungu yuko accurate. Hakuna hata mmoja aliponea. Natangaza ya kwamba maadui zako hawataponea, wachawi hawataponea, wote wanaokupangia maovu hawataponea.
Amen. Ndio. Yes. Amen.
Hakuna hata mmoja aliponea.
Yes.
Oh, anaweza kuwa anaona sahi kama ni kama amekuzidia, lakini time is coming.
Yes.
Hataponea.
Amen.
Natabiri hataponea.
Ndio.
Nasema ataponea.
Amina.
Nasema ataponea.
Amen.
Endelea kusoma.
Akawaita Musa na Haruni usiku.
My God. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Shangwe na vigelegele. Shangwe. Unajua, sikiza, sikiza. Sisi tuko katika timu ya Waisraeli, si ndio?
Yes.
Tujiweke pale Misri, yani tuko na wao pia. Jione ukiwa pale bwana. Jione ukiwa pale. Sasa tuko pale tunangoja kutoka. Yani tumeshaambiwa, walikuwa shambwa jipangeni, mkule kila kitu, meza ya Bwana wako set. They are ready to go.
Yes.
Biblia inasema wakawatafuta usiku. Hebu soma tena.
Akawaita Musa na Haruni usiku,
Aha.
akasema.
Sikiza. Waliitwa usiku.
Natabiri hapa, kuna watu mtatafutwa usiku.
Yes. Amen.
Natabiri kuna watu watawatafuta usiku ili wawapatie haki yenu, ili wawapatie pesa zenu.
Amen. Yes.
Aseme nilikuwa unanidai pesa ngapi na kutumia pesa.
Amen.
Namba ni ile ile. Pip pip pip, confirmed.
Amen.
Oh, hawatalala usiku. Ni lazima wakati Mungu anapiga, lazima Mungu awatetee.
Yes.
Hata waliokublock watatafuta namba yako.
Amen.
Nasema hata waliokublock watafute namba yako.
Amen.
Waliokublock wataanza kukuunblock.
Ndio.
Maana Mungu akikupigania anakupigania sawa.
Yes.
Biblia inasema Mungu akafanya wa Farao na mawaziri wake na watumwa wao kuwatafuta Haruni na Musa, maana wanajua hawa ndio waliobeba maagano.
Ndio.
Soma.
Akasema, ondokeni.
Akasema Akasema ondokeni.
Ondokeni.
Kimeumana. Watu wamechapwa. Na huyu si ndio Musa alipoenda akamwambia Bwana anasema achilia watu wangu waende. Walikuwa nauliza huyu Bwana ni nani? Hakuna mahali. Kwanza akasema waongezewe kazi. Na Mungu akasema anafanya moyo wake mgumu ili adhihirishe nguvu zake. Sasa huyu aliyekataa kwa mapigo 9, yeye ndio anatafuta Haruni na Musa na kuambia jamani, ondokeni. Anasema nini? Wafanyaje? Waondo. Yaani Mungu anaweza charaza watu ubishi ukaisha. Nasema ubishi ukafanya nini? Ubishi ukafanya nini? Ukaisha. Wakaitwa usiku, asante. Wakaitwa usiku. Wakaambiwa Haruni uko wapi? Please njoni.
Tokeni katika watu wangu.
Tokeni katika watu wangu. Maana huu ni mkosi. Maana Farao anashangaa, mbona ni wazaliwa wetu wa kwanza peke yao ndio wanaokufa? Na hawa wana wa Israeli wakisikia wanapiga shangwe haleluya, shangwe haleluya, nimemuona Bwana, nimemuona Bwana. Wanashindwa, kuna sifa. Sasa inakuwaje sisi tunalia na Israeli wanashangilia? Akasema tokeni katikati ya watu wangu, tokeni.
Ninyi wana wa Israeli, enendeni mkamtumikie Bwana.
Paka anasema nyinyi wana wa Israeli, hawaiti tena watumwa. Sikiza, kuna vita Mungu atakupigania. Wataanza kukutaja kwa majina ya heshima, maana wala kuita kwa majina ya madharau, majina yasiyofaa.
Yes.
Wataanza kukuita wewe mwana wa Mungu, watakuita wewe woman of God, you man of God, wewe mtumishi wa Bwana.
Yes.
Usishangae wakianza kukuita mtumishi wa Bwana, ni kwa sababu wamepigwa. Usishangae kusema wakikuita wewe muombezi, ni kwa sababu wamepigwa.
Amen.
Oh, nafikiri watakwambia kwamba walifinywa. Walifinywa. Sema unajua Mungu hufinya watu. Hakwambii. Hasa ukiona anakwambia mtu wa Mungu. Jua kipigo kimepita.
Yes.
Akawaambia ondokeni.
Mkamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Anasema ondokeni kamtumikie.
Hallelujah.
Kamtumikieni huyo Mungu wenu. Rejelea tena. Kuna maneno mazito kwa Biblia. Jamani tusome Biblia.
Twaeni kondoo zenu.
Akasema tokeni. Hebu rejelea pale tuone pale kumtumikia Mungu.
Nasema enendeni kamtumikieni Bwana kama mlivyosema.
Sikiza, kamtumikieni Bwana mpaka amepata ufunuo kwamba anaitwa Bwana. Yaani mtu ananyoroshwa mpaka anasema ya Alfa na Omega, Jehova Jire, mtumikieni Jehova Nisi.
Yes. Ndio.
Anasema Nendeni mkamtumikie. Alafu anasema na wanyama,
Twaeni kondoo zenu
chukueni kondoo. Hatutaki kondoo zenyu, mikosi balaa.
na ng'ombe zenu
Nendeni na ng'ombe zenu, sitaki kuziona hapa.
kama mlivyosema.
Kama mlivyosema. Na kile walisema si wao walisema, ni Jehova aliyesema.
Yes.
Akamwambia Musa, mwambie Farao, achia watu wangu waende wanitumikie. Kwa hivyo kile tunachosema leo ni kile ambacho Mungu amesema.
Amen. Amen.
Shetani sikia, wachawi sikia, maadui zetu, tunachosema hakijatokana na sisi, kinatokana na kile tulichosikia katika neno la Bwana, kile tulichosikia Bwana alichonena.
Ndio.
We only speak what he has said.
Amen.
Tunasema tu kile ambacho amesema.
Amen.
Akasema nendeni kama vile mlivyosema. Yaani sikiza, adui anaweza ng'ang'ana na wewe, lakini Mungu anajua kuna siku ataachilia kichapo, atakuachia kusindikize.
Yes. Amen.
Endelea.
Enendeni zenu
Enendeni. Unajua amesema endeni, amesema tokeni, enendeni, anaregelea tena. Yaani kama hamjasikia msikie. Endeke.
mukanibariki mimi pia.
Mpigia Yesu makofi. Yeah. Yaani nimesoma nikacheka. Yaani amesinyika na hao watu, lakini amejua hii ni nguvu kubwa, hawezani, they are unblockable, they are unstoppable. Anasema ondokeni na mifugo wenu na watoto wenu, nendeni. Naomba jamani, lakini pia hata mnibariki, mniombee maombi Bwana, ninahitaji huyu Jehova, hata kama naabudu miungu mingine, lakini nimetambua, maana Biblia inasema kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana.
Amen.
Anakiri ya kwamba hata mimi mbariki, kumaanisha anajua they carry the blessing.
Yes. Amen.
Kiingereza inasema vizuri. Uko na Kiingereza hapo?
Yes.
Soma in English usikie vile anasema. Hiyo verse hiyo umesoma ya mwisho.
Inasema, also take your flocks and your herds as he has said, and be gone, and bless me also.
Take your flocks and your herds as he has said. Be gone. And bless me also. My God. Yaani unasikia amefika mahali anasema hata kama mnaenda jamani pia niombeni.
Amen.
Bless me. Niombeni. Tumebakia na kilio jamani, niombeni. That is our God.
Amen.
Ananyenyekesha adui mpaka kiasi cha kusalute na kusema basi tuombeeni, tuombeeni, tuombeeni.
Yes. Ndio.
Hiyo ndio verse 33. Endelea. Hiyo ni verse 32.
32 tunaenda 33.
Endelea.
Biblia inasema Wamisri nao
Wamisri nao
wakawahimiza watu
wakaimiza watu. Sikiza sasa, those Egyptians sasa, kichapo kishatembea.
kuwatoa katika nchi kwa haraka.
Wanawaharakisha, haya bana, tokeni, nendeni haraka. Ay, kifirimbi kikapigwa, free, free. Ondokeni wana wa Israeli, tokeni, tokeni.
Ndiyo. Maana walisema tumekwisha kufa sote.
May your enemy testify his downfall.
Ndiyo.
Nasema maadui zako washuhudie kushindwa kwao na kuanguka kwao, kama wana wa Misri walisema tumekisha kufa. Wachana hii battle ya firstborn. Kasema sisi tumekwi.
Tumekwisha.
Sasa hiyo ingine hatusomi, lakini hapo hapo Mungu alikuwa ashawaambia haya, nikishachapa watu nendeni mkaombe silver and gold, chukueni kile mnataka. Unaenda ambia hodi, mtoto anaomba, ambia mnasema nini? Anambia tunaomba dhahabu na fedha. Chukueni, nendeni kwa masanduku, chukueni, chukueni, nendeni, chukueni, chukueni.
Wao wajali wanalia, kuna cha pole pole, Mungu atakutia nguvu. Wanaenda nachukua dhahabu. Fulani njoo chukua, Musa chukua, Haruni beba, beba. Ni wakati wetu wa kutoka, wametutesa muda mrefu. Ni wakati wa shangwe, ni wakati wa kufurahi. Yaani ni vile tu ningekuwa na uwezo ningetengeneza hiyo movie. Si mnaona ingekuwa movie smart sana. Nimedescribe mistari michache, lakini tayari sote ni kama tuko Misri. Wangapi wako Misri wanajiona wakiwa pale? Wangapi wako tayari sasa kutoka? Wangapi wako tayari kutoka? Oh, thank you Jesus. Tumalize ama niendelee kidogo? Nimalizie ama niendelee kidogo? Endelee kidogo. Sasa sikiza. Kile ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe ni hiki, kwamba Mungu aliamua kupiga wana wa Misri. Sasa tusome kitabu cha Kutoka mlango wa 4 mstari wa 22 na 23. Sasa nataka uunganishe na yale ambayo tumesoma tayari, utaelewa sasa. Exodus 4:22 to 33 to 23.
Biblia inasema 22. Nawe umwambie Farao.
Nawe umwambie Farao. Ni nani anaambiwa?
Musa.
Sasa kabla ya kipigo ni Musa anaambiwa, nawe umwambie
Farao.
Nawe umwambie nini?
Farao.
Sasa Farao yoyote kwa maisha yako asikie hii sauti na maneno haya haya Mungu alionena, na pia huyo adui wako asikie, maana katika ulimwengu wa roho wana masikio.
Amen.
Biblia inasema Ufunuo, na roho anasema aliye na sikio asikie. Si sikio la kawaida, la rohoni, wasikie.
Yes.
Ehe.
Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi,
Israeli ni mwanangu mimi.
Israeli ni mwanangu mimi, ni mwana wangu mimi, my firstborn.
Mimi. Yes.
Endelea.
Mzaliwa wa kwanza wangu.
Ya. Mungu anaelezea zaidi, anasema mzaliwa wangu wa kwanza Israel. Ndio nikakwambia vita vya Misri vilikuwa ni vita vya mzaliwa wa kwanza.
Yes.
Ni Mungu alikuwa anajaribu kuondoa wazaliwa wake wa kwanza kutoka kwa utumwa, maana hakutaka wakae kwa utumwa, hakutaka wakae katika mateso, hakutaka waumie, ndiposa anatuma Musa kuwaondoa. Endelea.
Nami nimekwambia,
Nami nimekwambia
mpe mwanangu ruhusa aende,
mpe mwanangu ruhusa aende. Anasema jamani, Farao, sikiza, nimetumwa na mwenye mtoto. Anasema hii taifa lote unaona la Israeli ni mzaliwa wa kwanza. Nitakufikisha mahali nikuonyeshe Biblia inatuita sisi ni kanisa la mzaliwa wa kwanza. Anasema hao watu wote ni wazaliwa wa kwanza. Sasa Mungu anasema waache watoto wangu waende. Ehe.
ili apate kunitumikia.
Ili apate kunitumikia.
Nawe umekataa kumpa ruhusa.
Nawe umekataa kumpa ruhusa. Sikiza, Mungu anakuja anajiidentify kwa Farao kwamba nimekuja, ninaomba achilia mtoto wangu mzaliwa wa kwanza Israel. Na si umwachilie tu, umwachilie maana nina kazi, nina jukumu nimempa. Mwachilie aende anitumikie. Nakupa ufunuo huu katika mambo nitataja. Sababu gani? Kwa sababu Mungu anataka mzaliwa wa kwanza, ni kwa sababu anamtaka ili amtumikie. Wazaliwa wa kwanza wanapaswa, lazima kieleweke. Anasema achia mzaliwa wangu wa kwanza aende anitumikie. Na ndio maana shetani anapiga wazaliwa wa kwanza, kwa sababu according to their makeup and their design, They are supposed to serve God. Wazaliwa wa kwanza kulingana na vile walivyoumbwa wanafaa kumtumikia Bwana. Sasa anamwambia Farao, achilia wazaliwa wangu wa kwanza ili waende wanitumikie. Kwa nini adui anapiga wazaliwa wa kwanza? Kwa sababu anajua wanafaa wamtumikie. Na unajua nini? Wazaliwa wa kwanza wasipomtumikia Mungu, watamtumikia nani? Watamtumikia nani? Watamtumikia nani? Mungu anajua kabisa mtoto wako asipomtumikia Mungu atamtumikia devil, devil, devil. Niangalie vizuri. Shetani anajua mzaliwa wa kwanza asipomtumikia Mungu atamtumikia yeye. Kwa hivyo shetani anachotafuta ni utumishi. Na ndiposa lazima tuombee wazaliwa wa kwanza. Mungu amewainua ili wamtumikie Mungu wa kweli. Na hatutaruhusu watumikie miungu, mapepo, Illuminati, madevil worshiper na mashetani. They are supposed to serve God. Kutoka mlango wa 13 mstari wa 11 na 12. Kutoka mlango wa 13 mstari wa 11 na 12.
Biblia inasema itakuwa hapo Bwana
Itakuwa hapo
atakapokuleta katika nchi ya Wakanaani.
Wakati Bwana atakapokuleta kwa nchi ya Kanaani. Sasa anawaambia baada ya mimi nimewakomboa kuwatoa kwa nchi ya Misri, utakapoingia kwa nchi ya Kanaani, ya nchi ya ahadi, anasema ni
kama alivyokuapia wewe na baba zako.
My God, kama vile alivyokuapia. You know, deliverance, niangalie. Deliverance ya wana wa Israeli kutoka Misri ni kitu ambacho Mungu alikuwa ameapia Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ndiposa wakati Mungu anamtokea Musa, Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. In other words, he was saying, I'm the God of the covenant that I made with your forefathers. Ya kwamba mimi ni Mungu wa maagano niliyofanya na baba zenu. Hamkuwepo, but I had a covenant. Kuna mambo mama baba leo utafanya kwa ajili ya Mungu ambayo utaweka maagano kwa watoto wako ambao utawaona, utakuwa miaka yako imeisha hawako, lakini wataenjoy the covenant you've been making with God. Watafurahia maagano uliofanya ya kumtumikia, ya kumtolea Mungu, ya kumtumikia, ya kumwomba, ya kumfanyia Bwana ibada. Na siku moja Mungu atakuja awambie, unajua Mungu akija kwa Musa hawamjui. Ndiposa Musa anamuuliza, nikienda niwaambie we ni nani? Yaani hawa watu hawakujui, nikienda niwaambieje? Hasa Mungu the only way angewafikia, anasema waambie mimi Mungu wa baba yenu Abrahamu, Isaka na Yakobo. Nataka nifike nimtumikie Mungu hata wakati miaka 100 siko. Hata kama watoto wangu watakuwa wamemwondekea Mungu, Mungu awatokelezee, awaambie mimi ndio Mungu ya baba yenu Samora na mama yenu Maki. Mungu anajitambulisha na nyinyi. Hata kama mnijui, lakini mimi ndio wa yule babu yenu. Endelea.
12 inasema, ndipo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
Ndivyo utamwekea Bwana kila afunguaye tumbo
na kila mzaliwa wa kwanza uliye naye azaliwaye na wanyama hao waume watakuwa ni wa Bwana.
ndio Sawa, sikiza. Ukisoma Biblia, wazaliwa wote wa kwanza wa Israel walipewa double portion. Sasa ni muda, we andika utasoma. Deuteronomy 21:15 to 17. Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 15 hadi 17. Deuteronomy 21 verse 15 to 17. Kwa Biblia mzaliwa wa kwanza alipewa double. Sema double. Sema double. Sema double. Hiyo ni sababu mojawapo shetani anahangaika na wazaliwa wa kwanza, maana anajua portion yao hata Mungu anawapatiaga double. Kama hujashika shauri yako. Naeleza hivi, the reason why the enemy fights the firstborn ni kwa sababu kisheria they are supposed to receive double portion. Na ndio maana wakiwa wabaya wanakuwa wabaya double. Wakiharibikiwa wanaharibikiwa double, kwa sababu level yao ni ya double portion. Hata sijafikia nusu ya ujumbe wa leo, ni robo leo, si ile zile ibada zingine. Lakini wacha nimalizie na hii. Nilikuwa niguse sababu kwa nini wanapigwa, lakini nasema hivi, kwa sababu walikuwa wapokee double portion, mara mbili. Yaani kama Martin, wewe ndio mzaliwa wa kwanza, wakati wa kurithiwa babako anawapatia watoto wengine shamba moja moja, lakini wewe unapewa mawili. Unaona huyo firstborn wako, he is supposed to get a double portion. Achana sasa na kidunia, even in the realm of the spirit wanafaa kupokea anointing double. Parade. Nasema they are supposed to receive a double portion anointing. Wanafaa kupokea mafanikio mara mbili. Ni sawa watu wanafanikiwa, lakini wao wanafaa kufanikiwa zaidi. Hamsikii shauri zenu. Hao vitu vyao vinafaa kuwa mara ngapi? Mara mbili. Nikuulize kwa Biblia, ni nani unakumbuka aliuliza double portion? Nani?
Elisha.
Nisikie sauti. Ni nani aliuliza double portion?
Elisha.
Elisha. Unajua kwa nini? Wacha nikusaidie alafu tumalizie tusimame. Aliyepokea mara mbili alikuwa ni mwana. You must be a son first. It is only the sons that are firstborn they receive a double portion. Utanielewa. Ni watoto wazaliwa wa kwanza anapokea mara mbili. Ndio nakwambia uzaliwa wa kwanza si kuzaliwa kwa tumbo peke yake. Even in the realm of the spirit, kwa nafasi yako katika Mungu, katika utumishi, katika mwito, you can be a firstborn. Hasa kumbuka wakati walikuwa wanavuka Yordani, ndio acha nikupe ufunuo, ndio Elia achukuliwe. Wakiwa wanavuka waliona kina nani? Waliona kina nani? Kule wamesimama walikuwa 50. Waliona kina nani?
Wana wa manabii.
Waliona kina nani?
Wana wa manabii.
Waliona kina nani? Sons of the prophets. Sons of the prophet. Sons of the prophet. Walikuwa ni wana wa nabii 50. Sasa mtu alikuwa na disadvantage ni Elisha. Wale wako darasani, Elisha yuko na Elia kila mahali. Biblia inasema alikuwa ndio anamuosha mkono. Wana wa manabii wanafikiria jinsi ya kuprofesa mpaka wanamwambia halo, Bwana anasema, je, wajua bwana wake anachukuliwa? Walikuwa mpaka wana mafunuo. Akasema ndio najua. Nyamazeni. Mna mafunuo, nyinyi ni wana wa nabii. Lakini alipofika sasa wamevuka, wako na Elia peke yake. Alipouliza double portion, Elia anamwambia umeuliza kitu kigumu sana.
Sababu Elia alijua wanaouliza double portion ni wazaliwa wa kwanza. Sasa kile kitu, my God, kile kitu Elisha alikuwa anamwambia Elijah ni hii: najua uko na wana wengi, kuna wale wana 50 wa manabii kule wako darasani, lakini mimi Elia siko darasani, niko na wewe, niko na wewe, sijakuacha, niko na wewe usiku, ninakubebea bagi, niko na wewe hata kama kuna wengine wana wa manabii, na wewe ulikuja ukanigusa, nikaacha ng'ombe zangu, wazazi wangu, nikakufuata. Sasa mimi kulingana na sasa, sote sisi ni wana, lakini mimi I am the firstborn, niko karibu na wewe zaidi. Give me double. Umepata ufunuo? Ndio maana alipokuwa anamuuliza hivyo, wale wana wengine walibakia tu wakitabiri, lakini Elisha akawa yeye ndio firstborn. Alipoenda akasema, ukiona nikienda utapokea. Ukiambiwa hivyo kumaanisha haulali. Unajua hakusema atachukuliwa saa ngapi. Yaani alikuwa na kiu, akaambia ukiniona nikienda. Jamaa hakulala, ako karibu. Akisikia kiko anacheki. Aliponyakuliwa, Biblia inasema akamuona vazi likaanguka. Elisha akachukua lile vazi, kachukua lile vazi, kachukua vazi, akaenda kwenye mto wa Yordani. Hajui kutabiri kama wale wana 50 wamekaa darasani. I don't know how to prophesy, but I have a mantle. Akasema, yuko wapi? Mungu wa baba yangu Elia yuko wapi? Yuko pa. Yordani ikafunguka. Biblia inasema wana manabii walikuwa kule mbali wakicheki, wakasema la! Wakasema roho ya Elia imeshuka juu ya Elisha. Kile Elia alichokuwa nacho, Elisha alipewa double. Kasome Biblia yako. Miujiza aliyofanya Elia ni 7, aliyofanya Elisha ni 14. Double. Kasome bwana, double. Akipita wananyenyekea. Wewe mtumikie Mungu, inategemea unamuona nani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine watapokea na wengine hawatapokea, watabakia tu pale ma spectator. Fanya fanya eh? Haya. Mimi sitaki kuongea ujumbe wote mwingine. Nasema hivi, alipokea mara ngapi? Officially he became the firstborn. Waliokuwa wamekaa darasa wana theolojia nyingi. Greek wadi, Hebrew wadi, kwa neno la Kiyunani. Elisha hajui. Lakini alipokea mara ngapi? Pili. Tutaendelea. Tutaendelea. Next time Mungu atanisaidia nitakufundisha kwa nini wana wa kwanza wazaliwa wanapigwa na vita na kwa nini shetani anawatafuta. Nitakuonyesha kwa Biblia. Iko sababu. Iko sababu. Iko sababu. Na sababu kama 14 na zote ziko kwa maandiko. Na Mungu atatusaidia. Anza kuombea mzaliwa wako wa kwanza. Anza kujiombea wewe kama mzaliwa wa kwanza. Kuna watu Mungu anawainua hapa kama wazaliwa wa kwanza, si kwa kuzaliwa kimwili, kimaendeleo, kimafanikio. Na shetani hataki unyanyuke ili uwasaidie watu kwa familia yenu. Mungu anainua kama wazaliwa wa kwanza kwa familia hapa ambao si wazaliwa wa kwanza, ili waondoe familia zao kwa umaskini, ili waondoe familia zao kwa ming'ang'ano na evil patterns and evil foundation. Mungu anainua watu hapa kama wazaliwa wa kwanza, wawe savior, wawe wakombozi Mesia, wawe Musa. God is raising people. Kuna vitu vimetokea kwa jamii yenu muda mrefu, lakini Mungu amekuamua kukuinua wewe so you can break the chains, ili ukavunje minyororo, ili ukavunje mikakati mibovu, ukavunje misingi mibovu. You are a firstborn to your family. Jielewe. I will show you. Firstborns are chain brokers. They are pacesetters. Kuna vitu kwa familia vitafata mkondo wa mzaliwa wa kwanza. Kuna mambo hayatasonga kwa jamii isipokuwa mzaliwa wa kwanza ajielewe, na akionyesha direction everything will follow. Mzaliwa wa kwanza akipigwa, confusion inakuwa kwenye jamii. Kuna jamii zimechanganyikiwa, zimesambaratishwa because the firstborn is nowhere to stand in his position. Nitakuonyesha kwamba my God, firstborns are gatekeepers. They are defenders of the family. Ni watu ambao wanafaa kusimama kwa ajili ya jamii, na shetani anajua, ndipo sana wapiga. Kumekuwa hakuna usalama. Oh. Tusimame. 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 Asante Yesu. So we'll continue. Sasa na vile inaenda sasa ni kama itaenda part 3, maana yagusia vile nilikuwa nigusie. Ni kama leo nimeweka msingi. Wangapi wamesaidika? Wangapi kuna vitu wameona leo, yani macho yao yamefunguliwa? Ni wangapi watafanyia kazi wazaliwa wa kwanza? Whether ni wewe, whether ni mtoto wako ama mtu katika jamii. You can begin praying for those firstborns. Na ukiangalia maisha yao utaona there's something wrong. Unakuta kile mzaliwa wa kwanza anang'ang'ana nacho ndio wengine mandugu zake wanang'ang'ana. Mzaliwa wa kwanza akianza shida kwa ndoa, oh God, karaba. Unakuta familia na ndugu zake wote they are struggling in marriage. Kama hakusimama akaoa ama ana stable marriage, ama anaoa anaacha, anaoa ama kuolewa kuachika, unakuta wengine pia mkondo. Why? Because firstborns are waymaker. Wanatengeneza njia. Ndio maana lazima tuombee firstborn. Nasema hivi, wazaliwa wa kwanza wakifanikiwa, familia zetu zimefanikiwa. Wazaliwa wa kwanza wakishinda, familia imeshinda. That's why we need to pray for the firstborns. Firstborns wakienda mbali, familia zetu zimeenda mbali. Inua sauti yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana asante kwa neno umenena nasi. Mwambie Bwana tusaidie katika nafasi ya uzaliwa wa kwanza, whether kwa tumbo, whether kiroho, whether kwa ajili ya circumstance, whether by influence. Kuna mahali ambapo wewe ni mzaliwa wa kwanza. Mwambie Mungu akupe nguvu. Mwambie Mungu akupe neema ya kusimama katika lile kusudi la Mungu na katika mpango wa Mungu katika maisha yako. Inua sauti yako. Inua sauti yako. Wengine shetani alitaka kuwaua, lakini Mungu asingeruhusu mfe. Maana Mungu anajua umebeba hatima ya familia yako. There are firstborns in our midst. God wanted to destroy you, but Mungu hakuallow. Maana umebeba urithi wa jamii yenu, umebeba urithi wa familia yenu, umebeba urithi wa ndugu zako na dada zako. Baba, tunakushukuru. Baba, tunakupa heshima. Baba, tunakupa utukufu. Asante kwa neema. Asante kwa uweza ambao umeachilia siku ya leo. Asante kwa neno hili kwa majira haya ya kwamba wazaliwa wa kwanza wanaachiliwa popote walipokuwa wamefungiwa na kuzuiliwa, kama wana wa Israeli ulivyomtokea Musa ukamwambia, Umeona kilio cha wana wa Israeli, umeona mateso yao, na umeshuka kuwafungua na kuwakomboa. Natangaza muda wa kuangalia watoto wako umefika. Majira ya kukumbuka maagano yako kwa wazaliwa wa kwanza imefika. Majira ya kuwakumbuka maisha yao imefika. Majira ya kuwafungua yamefika. Majira ya kuwainua na kuwafanikisha imefika. Majira ya kuanzisha vitu vipya ndani yao imefika. Majira ya kuangamiza kila kilichokuwa kinawapiga imefika. Ninaomba kwa jina la Yesu, imani kainuke ndani yao, ya kwamba wakaombe kwa ajili ya uzaliwa wao wa kwanza, ya kwamba adui hatawashikilia tena, ya kwamba adui tena hatawafinyilia katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba wote ambao ni wazaliwa wa kwanza, ya kwamba utanyosha mkono wako kupitia neno hili tunapoendelea kufundishana, litafungua watu, litakomboa watu, litawaweka huru, minyororo itakatika, kamba itakatika, ukombozi mkubwa, watu watafunguliwa, mambo yataanza kufanyika katika jamii, katika familia, katika ndoa. Ninatangaza nguvu za Bwana, ninatuma malaika wa ulinzi, ninatuma malaika wa ukombozi kama malaika uliotuma Misri. Ninaomba Bwana kwa jina la Yesu ya kwamba kila kazi za shetani zinaharibika, mipango ya shetani inavunjika. Pale walikuwa wanafinyiliwa, adui atawafinyilia tena, maana ni majira yao ya kufunguliwa. Baba, ninakupa sifa. Baba, ninakupa utukufu. Baba, ninakupa heshima kwa neno hilo Bwana ambalo utaendelea kutufundisha. Baba, tusaidie kulifanyia kazi. Asante kwa kutufungua macho yetu leo, kwa kuona kitu kikubwa ulichoweka ndani yetu, na tutaleta mabadiliko katika jamii zetu. Pokea sifa Bwana, pokea na utukufu kwa wote waliopo kanisani na kwa waliotufuatilizia katika mtandao. Natamka baraka na neema ya Mungu, wabariki na watende mema. Asante Bwana kwa sababu ni majira yao ya kufunguliwa. Kwa Kristo Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Patie Yesu makofi. Pe Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana. Tutakapokutana tena second part of this message.